Hakuna hata mtu anaopenda kufa. Nani anapenda? Tena ukimwona yule mtu kazeeka sana, ndo apendi kabisa kufa yule. Mtu aliozeeka afadhali mtoto. Unaona wale watoto wa bodaboda wale wanavyoziendesha zile bodaboda, wazee wao wakiona wasa, watoto hao wana nyoyo za plastiki nini, kwa sababu ya utoto. Mtu mzima akiendesha pikipiki kwa tahadhari kweli kweli, mabega hivi, yaani ukimpigia honi anazima, anazima kabisa, umeelewa? Lakini mtoto analegeza kile viatu vyao, umeona ufanya vile na stendi pa, kwa sababu ya utoto. Kadiri ukikua wewe ndio unazidi kuogopa kufa. Mungu mipango yake ndio hiyo. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Huyu mtu mzima kishamaliza mipango yake yote ya kutokufa na bado anakuelekea kufa. Kisha kula dawa, kisha pumzika, kisha fanya mazoezi, kisha kula vizuri, kisha lima, lakini anajikuta anakuendea kufa. Yaani anafanya njia nyingi za kutokufa, lakini anakisogelea kifo, akitaka asitake. Ndio unaona mtu mzima anafika pahala, kabla ya kula anakula dawa, katikati ya kula anakula dawa, baada ya kula anakula dawa. Yaani mtu mzima angojei kuambiwa vipi ushakula dawa leo,